Movie inaanza na hawa wasichana wawili wanaotoka kwenye familia za kawaida sana yani. Ni mida ya asubuhi ilikuwa wanatakiwa wajiandae kwenda shule. Na huyu mmoja ambaye ni Totochi ilikuwa bado kalala. Huyu ndugu yake ambaye ni Onyinye ndo alikuwa anafanya kazi ya kumwamsha asubuhi hiyo, lakini alikuwa anamwamsha sana yani, maana usingizi bado ulikuwa umemkolea. Upande wa pili kuna hii familia fulani hivi ya kishua ambao wanapata kila kitu tena kwa muda wanaotaka wao. Ina mama yao ambaye anaitwa Lucinda na hao mabinti wadogo watatu, mmoja anaitwa Zara, mwingine anaitwa Wendy na mwingine anaitwa Molly. Mama kawafuata asubuhi ameshajiandaa kwa ajili ya kwenda shule, lakini wamenuna kinoma yani. Na sababu ya kununa kwao ni kwamba mama alipanga kuwapeleka safari, lakini badala yake kaahirisha hiyo safari kutokana pia na kipato chake kidogo. Madogo alishazoea kila wikendi huwaga wanasafiri na mama yao kwenda sehemu za kishua na nini kuenjoy huko, ila leo bi mkubwa alikuwa hana hela yoyote ile. Kwa hiyo akawaambia wikendi hii hawatakwenda popote, na hivyo hivyo wikendi iliyopita hawakwenda popote. Kwa hiyo wamenuna kinoma yani. Bi mkubwa akawauliza shida nini? Wenyewe wanachojibu sasa, ungekuja hapa na kutuambia twende tukaendelee kula breakfast yetu na sio kutuuliza tatizo nini. Mama akawauliza kama kuna tatizo ni bora mkaongea na mimi, kama msipoongea na mimi mtaongea na nani basi? Washikaji wakabeba mabegi yao mpaka maeneo ya huku dining kwa ajili ya kula breakfast yao sasa. Lakini hata baada ya kufika kwenye dining bado walikuwa wamenuna tu, chakula awali wanakishangaa tu hapo. Mama akawauliza, my angels, tatizo lenu nini lakini mbona mtaki kula? Nimeamka mapema nimewaandalia ili mle. Washikaji wakamwambia mama, unajua tatizo, wewe siku hizi hutaki kabisa kututoa out. Mama akaendelea kuwaambia, lakini mnajua kabisa uchumi ulivyobana, natamani kweli kuwatoa lakini uchumi umebana sana yani. Mwisho akatoka kuingia kwenye gari na kwa ajili ya kuondoka kwenda shule sasa. Upande wa pili huko huko wenzetu na sisi na wenyewe pia tayari wameshajiandaa, wamejiandaa kwa ajili ya kwenda shule, wanakula viporo vyao hapo na nini, lakini wanaenda shule wanakumbuka ada yao tayari imekwisha na mzee wao hana hela kabisa kulipia ada. Baba yao ni huyu mzee anaitwa Amechi, alikuwa yupo hapo anaongea na simu na mshikaji wake mmoja, anasema kwamba kuna dili analisikilizia, endapo likitiki basi maisha yake yamebadilika totally, atakwenda kuwa tajiri kama matajiri wengine tu, maana ana uhakika kwenye hiyo kazi atalipwa vizuri sana yani. Anasubiri simu yao moja tu wamuite kwenye interview, na kisha kwenda kwenye interview ana uhakika lazima atapita. Kidogo hivi akasikia mabinti zake wanamuita huko, akataka kukimbia maana anajua kabisa wanamdai ada. Wakamwambia baba unakimbilia wapi sasa? Tumekuja kwako naona tukimbia kweli. Mzee akamwambia mna bana, wala hata nilikuwa siwakimbii. Wakamwambia ehe, ada yetu imekwisha kama unavyojua, na tumekuja kwako tunataka utupe hela kwa ajili ya kwenda kulipia ada hiyo. Mzee akawachekechekea pale na nini, akamwambia kwamba kuna mchongo na usikilizia, na endapo katiki basi nitawalipia muhula huu, nitawalipia muhula ujao, na pia nitalipa muhula wa tatu, ili kusudi wasije kuwasumbua kabisa shuleni huko. Kwa hiyo mzee anachoomba kwa mabinti zake ni kwamba anataka mabinti zake wamuombee sana yani, ili kusudi aitwe kwenye interview. Akishaitwa kwenye interview ana uhakika lazima atapita. Washikaji wakasema watamwombea, lakini kilichobaki sasa hivi ni awape hela ya ada tu kwa ajili ya kwenda kulipia huko shuleni. Mzee akanuna pale, akatoa fungu ambalo alikuwa kalihifadhi na akasema hii ni pekee alikuwa amehifadhi, kwa hiyo anataka waende wakalipie ada, japokuwa haitoshi ila itawasogeza kidogo. Kweli bana, washikaji wakachukua fungu la hela pale na wakaondoka kwa ajili ya kwenda shule. Wakiwa barabarani wanatembea, Onyinye akawa anasema kwamba anamwombea sana babake hiyo kazi ikubali na aitwe kwenye interview, aitwe na akapite kwa asilimia zote 100, ili kusudi kama maisha yao yatabadilika. Na pia kuna mashindano hapo mtaani yalikuwa yameandaliwa, walitamani kweli kujiunga, wamekuwa wakifanya mazoezi mara kwa mara kwa ajili ya hayo mashindano tu. Kwa hiyo wanaomba mzee wao hiyo kazi ikubali na aende akawasajili kwenye hayo mashindano ili kusudi na wao wakawa washiriki kwenye hayo mashindano. Tochi akamwambia kwamba Mungu atasimamia kila kitu, akamkumbusha na mstari wa Bible katika Warumi 5 mstari wa 2, ambaye kwa yetu tumepata kwa imani njia ya kuifikia neema hii ambayo katika hiyo tunasimama tena twafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Basi baada ya kupeana maneno ya imani kama hayo, wakaendelea kutembea kwa ajili ya kwenda shuleni. Sasa wakiwa wanatembea pale, kuna gari moja ikakatiza na ikawamwagia maji mengi machafu kinoma yani. Wakawa hawana tena chaguo lingine zaidi ya kurudi nyumbani kwenda kubadilisha na kutulia mpaka siku inayofuatia, maana kiukweli hawana nguo nyingine kabisa kwa ajili ya kwenda shule. Hizi ndio uniform pekee ambazo walizonazo. Kwa hiyo hawakuwa na chaguo kabisa, wakafika mpaka maeneo ya nyumbani. Mzee wao Amechi akashangaa kuwaona, akauliza tatizo nini na mbona mmeloa kama hivi? Washikaji wanalia tu pale. Ndo akamsimulia mkasa mzima kwamba alipokuwa barabarani kuna mtu kapita ovyo ovyo tu na akamwagia maji hapo. Mzee akawasikitikia sana pale na akamwambia nendeni basi mkaoge na msafishe hizi nguo kwa ajili ya kwenda shule kesho. Hiyo siku ikawa imekufa na hawakwenda kabisa shule. Kabla ya kuendelea mbele sana mwanafamilia, naomba support yako. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii movie ya leo ni maalum kabisa kwa ajili ya wazazi. Mjifunze kitu hapa katika suala zima la malezi. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, kaa kitako hapo. Hii movie inamhusu kila mzazi. Bila kusahau utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili.
Tukirudi huku kwa wakishua wenyewe tayari wamefika shule, wapo wanapiga story na wenzao hapo na nini, na wanafunzi wote kwenye ile shule lao ni wakishua mzee, hakuna anayetoka kwenye maisha ya kawaida hata mmoja kati yao. Kwa hiyo wakawa wamekaa na huyu mwanafunzi mmoja wanapiga story hapo na nini, akawa anawasimulia kwamba hivi karibuni atakwenda kuhama kabisa shule, kwani mama yake amepata mchumba ambaye anakaa nchi za nje huko. Baada ya babake kufariki, mama yake hakuwahi kuwa na mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi anahisi mama yake amempenda mtu mwingine ambaye anakaa nje ya nchi huko Marekani sasa. Kwa hiyo hivi karibuni watakwenda Marekani na yeye atahama hapa shuleni. Kwa hiyo akawa anawaambia marafiki zake kwamba anatamani sana angeendelea kusoma hapa, lakini babake tajiri hatoruhusu aendelee kukaa Nigeria. Yale maneno yaliwaingia sana washikaji aisee, na wakawa wanasema tangu baba yao ameondoka imepita miaka mingi sana na mama yao bado ni mrembo, kwa nini asitafute mtu tajiri na yeye akaendelea kukaa naye? Na wao wakahama kabisa Nigeria wakaenda nchi za nje huko. Kwa hiyo wakawa wameweka kikao hapo kabisa, wanamjadili mama yao ili kusudi waende nchi za nje huko wakaendelea kula maisha ya bata tu kama walivyosikia kwa rafiki yao mmoja kule shule. Wakaamua kabisa ni lazima ili swala walifikishe kwa bi mkubwa. Kwa hiyo wakawa wanajiuliza nani ataifikisha meseji jumla jumla kwa bi mkubwa. Wakamchagua Molly. Molly akasema hapana ise, mnajua kabisa matokeo yangu yaliyopita hayakuwa mazuri hata kidogo. Kwa hiyo nikienda kuongea naye kuhusu hili jambo ataanza kunikumbusha mambo ya matokeo yangu na sitaki kabisa kusikia hayo. Zara akajitolea na akasema atajaribu kwenda kuongea na bi mkubwa. Kwa huko kwa Mr. Mechi na mabinti zake alikuwa anawafundisha kudansi, dansi fulani zile za slow motion yani, ambazo pia washikaji wanatamani kweli kwenda kushiriki kwenye hayo mashindano, lakini mzee wao kwa sasa hivi ana hela kabisa kwenda kuwarejista kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo wakawa wanafanya mazoezi kwa matumaini tu, wakiamini labda mzee wao atakuja kupata hela na atakwenda kuwasajili huko. Hapa akawapigisha sana zoezi. Tochi akamwambia baba, baba, unajua nini? Sasa hivi tumeshachoka, unaonaje tukaendelea na mazoezi siku ya kesho? Mzee akawauliza, mna uhakika mmechoka? Kama mnavyojua ukiwa unataka kitu ni lazima ukipambanie sana yani. Wakasema ndio wanakipambania, na kwa leo wamechoka sana yani, wanaomba waendelee siku ya kesho. Mzee akawajibu sawa, naomba muendelee kupractice basi nilivyowafundisha, nione kama kweli mmeelewa. Kweli washikaji wakaanza kupractice pale na wameelewa kiundani sio kidogo. Baada ya muda walikuwa wametoka, wanarudi wanamkuta mwenye nyumba kapozi hapo nyumbani kwao, kapozi kwenye mlango hapo, hataki kabisa utani. Anachokitaka ni hela yake ya kodi, unaenda muda mrefu sana kwa sasa hivi. Mzee Amechi hajalipa kabisa chochote. Amechi akamwambia Oga Lawal, naomba unipe mwisho wa mwezi huu tu nitakulipa hela yako. Akamuuliza mwisho wa mwezi eh? Akasema ndiyo, mwisho wa mwezi huu nitakulipa. Oga Lawal akamwambia nakupa mpaka mwisho wa mwezi kwa ajili ya mabinti zako tu, la sivyo kama hujanilipa hela yangu basi ujue unapokwenda, maana nimekuvumilia tayari nimechoka. Oga Lawal baada ya kusikia eti mwisho wa mwezi atalipwa hela yake, basi naye akaamua kuondoka pale, lakini alikuwa akamvumilia huyo mzee vya kutosha tu. Washikaji wakaingia ndani kule, mzee wao na mawazo kishenzi yani, kama Zara alivyokuwa kaahidi kwamba atakwenda kuongea na mama yake atafute mwanaume mwingine wa kuishi naye, tena mwanaume tajiri kabisa. Kwa hiyo akamfuata huko jikoni akawa anamuuliza mama, tumtarajie baba mpya lini? Mama akamuuliza Zara, tangu lini mimi na wewe tukaanza kujadili hayo mambo? Akamwambia lakini mama, imepita miaka mingi tu tangu baba alipofariki, kwa nini usitafute mtu mwingine wa kuishi naye? Bi mkubwa akamwambia ni sawa, lakini kwa umri wako siwezi kabisa kujadili mambo kama haya na wewe, siwezi hata kidogo yani. Lakini baadaye hata yeye akawa anawaza kweli yani, ni muda mrefu sana umepita tangu mume wake alipoondoka. Licha ya muda mrefu hivyo kupita, lakini bado amekuwa na mapenzi ya dhati sana kwa mume wake hata baada ya kuwa amefariki. Kwa hiyo akawa anaiangalia picha mumewe pale, huzuni imemjaa, machozi yanamtoka na nini, mwisho akajilaza huku picha ikiwa kando yake pale. Kwa upande wa pili huko kwa mzee Amechi, mawazo yamemjaa kishenzi yani. Yupo anaongea na kichwa chake peke yake. Anasema kwamba Mungu wangu, umenipa mabinti wazuri sana yani, na ninakushukuru sana katika hilo. Lakini Mungu, ninashukuru sana kwa kila unachonibariki kila siku. Ila naomba univushe katika hili niweze kupata kazi na kuwalea mabinti zangu katika maisha mazuri. Najua ninapitia hali ngumu kwa sasa hivi, lakini haitosababisha kamwe nikae mbali na uwepo wako. Nitakuamini na nitakuomba kila siku, nikiamini ipo siku utanibariki. Kwa huko nyumbani yupo Lucinda na huyu rafiki yake anaitwa Folake. Ni marafiki na wanapendana kinoma yani. Hapa Lucinda alikuwa anamsimulia Folake kwamba mabinti zake wamekuwa watukutu sana yani, mpaka kwa sasa hivi wamefikia level kumshauri atatafute mwanaume wa kuishi naye, kwani baba yao tangu alipoondoka imepita miaka mingi sana. Folake naye akamwambia ndio, unasubiri nini? Mabinti zako ndo kitu pekee ulicho nacho, ni lazima uwape kila wanachokitaka. Sasa hivi wamechoka kuishi na wewe tu, pengine wanamtaka baba, kwa nini usiwafanyie mabinti zako wanachokitaka? Bi mkubwa akasema lakini anajaribu kwa kadiri ya uwezo wake kuwafanya mabinti zake wasijihisi wapweke tu.
Anawafanyia kila zuri, lakini bado ndio hivyo wamekuwa wakilalamika watukutu na nini. Ukija kwa Tochi, naye alikuwa yupo na picha ya mama yake analia kishenzi, amemkumbuka sana mama yake ise. Anasema ilikuwa mapema sana mama yake kuondoka. Onyinye naye akaja akamkuta ndugu yake analia pale, akamuuliza Tochi tatizo nini? Kwa nini unalia? Akamkumbusha leo ilikuwa ni birthday ya mama na amemkumbuka sana yani. Kaondoka miaka mingi lakini imekuwa ni kama jana tu ameondoka. Basi Onyinye naye akaanza kulia pale, wakaanza kupeana maneno ya matumaini pale. Anasema na uhakika kabisa mama yao atakuwa yupo pema peponi. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, waendelee tu kumwombea na waendelee kuombea maisha yao yabadilike. Mzee Amechi naye akafika pale, akawakuta mabinti zake wanalia kishenzi. Naye akauliza mnalia nini? Si ndio na wenyewe wakamkumbusha leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mama yao, kwa hiyo wamemkumbuka sana yani. Mzee naye akashika ile picha ya mke wake akaingia huzuni kinoma yani, na akawa anajisemea atawalea mabinti zake kwa upendo wa hali ya juu na atahakikisha anawapatia kila mahitaji yao muhimu. Siku inayofuatia wakawa wanapiga mazoezi kama kawaida na nini, mzee wao akaja na shangwe kinoma yani, alafu anaongea na simu hapo huku anasema kwamba ninapajua hapo vizuri, huna haja ya kunitumia location yoyote ile, kwenye ofisi zenu ninapajua. Washikaji wakasema muone baba alivyokuwa na furaha, na wakajua kabisa hii ni simu ya kazi. Baada ya kuikata ile simu akamwambia washikaji tayari kazi ameitiwa. Kazi alikuwa anasubiri ndani ya wiki mbili, leo kaitiwa. Basi shangwe na nini pale, wakafurahi kwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu, maana ni kitu ambacho walikiomba kwa muda sana. Leo mzee kaitwa kwenye interview, ana uhakika kabisa kwenye hiyo interview lazima akaonyeshe huku kichwani kuna vitu bana, hakusoma bure bure tu. Kwa hiyo siku inayofuatia mapema sana mzee akawa kala pamba kali kinoma yani, kwa ajili ya kwenda kwenye interview ya kazi, akabeba na viti vyake pale kwa ajili ya kuondoka. Ila kabla ya kuondoka, mabinti zake wakamwambia kwamba kuna jambo moja wamesahau kusali yani. Basi wakashikana mikono pale wakamwombea baba yao na wakamtakia kila laheri kwenye interview ya kazi huko, mambo yakajipe na akapata hiyo kazi kweli, ili pia maisha yao yaanze kubadilika hapo nyumbani. Kwa huko kwenye jumba la dhahabu washikaji wamemfuata bi mkubwa. Mama naye ndo alikuwa anajiandaa asubuhi hiyo, kuna mtoka na kwenda hivi, kala pamba kali kinoma yani, na makeup za bei mbovu akawa anajiweka usoni. Washikaji wakaingia pale na wanatabasamu ile mbaya. Mama akashangaa ile tabasamu sijawahi kuliona hapo kabla. Wakamwambia kwa sababu tumeona uso ukiwa unang'aa naira milioni 1. Akamwambia mnamaanisha nini kusema hivyo? Wakajibu wamekuwa wakimsikia mama yao akiongea na mzee mmoja anaitwa Mr. Douglas kuhusu kuonana, na mazungumzo yao yamekuwa mazuri sana yani. Kwa hiyo wanahisi lazima leo mama yao anakwenda kwenye date. Mama akashangaa nyie. Zara akamuuliza, he mama, huyo mtu anaishi wapi? Mama akataka kugoma pale, ila Molly akamwambia mama usigome, tuambie kila kitu. Akasema okay fine, huyo mtu anafanya kazi na kuishi Switzerland. Wakajua ha, kwa hiyo hivi karibuni tuandae visa na pia tujiandae kwa ajili ya kwenda Switzerland. Baada ya hapo wakaondoka na wakamtakia mama yao kila laheri kwenye date huko. Mama akabaki anashangaa pale, tangu lini na mabinti zake wakaanza kufuatiliana kwenye simu. Amechi akiwa ametoka kwa ajili ya kwenda kwenye interview ya kazi, akawa anatembea taratibu kule, na mama naye ndo alikuwa anaendesha gari muda huo huo. Akiwa anaendesha alikuwa haangalii barabarani. Mara ghafla akajikuta kamgonga mtu pale, na hotel alimgonga ni nani sasa? Kamgonga Mr. Amechi ambaye alikuwa anakwenda kwenye interview ya kazi. Hapo hapo akaanguka chini na kuzima. Mama akashuka anapiga wangi kinoma yani, huku anaita msaada. Baada ya muda wakafika hospitali na ambulance na wakamshusha mzee akiwa mahututi hivyo hivyo kwa ajili ya kuingizwa kwenye vyumba vya operesheni. Baada ya muda madaktari kufanya ya kwao na nini, wakawa wanamtuliza bi mkubwa na wakawa wanamwambia atakwenda kuwa sawa, hakuna chochote kibaya kilichompata, ni majeraha madogo madogo na ya kawaida tu, kwa hiyo hivi karibuni atakuwa sawa kabisa. Mama ikambidi akae pale asubiri sasa mpaka wanaomuhusu huyu mzee watakapokuja kumfikia hapo hospitali. Akiwa anasubiri pale huko akiwa amechanganyikiwa, simu yake ikaita, ni yule Mr. Douglas anampigia kumuuliza mbona hajafika mpaka mida hii. Akamwambia kiukweli kwa leo hataweza kufika, amepata ajali barabarani, kuna mtu kamgonga, kwa hiyo kamleta hospitali, ndo anasubiri kuona hali yake kama itabadilika na kuwa nzuri. Alipoikata ile simu pale pale Wendy akampigia Wendy binti yake sasa kumuuliza mambo ya date yaliendaje huko na nini, je alifika salama? Mama akapokea ile simu na akamwambia kiukweli hajafika kabisa kwenye hiyo date, badala yake kapata ajali barabarani na kuna mtu kamgonga, kwa hiyo yupo hospitali sasa hivi. Washikaji huko nyumbani wakawa wamechanganyikiwa sasa na wakawa wamechukia kishenzi, yani ni nani huyo ambaye alikuwa anakatiza barabarani bila kuangalia mpaka kasababisha mama yao kamgonga na kashindwa kwenda kwenye hiyo date sasa hivi. Anyway, wakasema ni lazima watafute hiyo hospitali maana wanahisi si mbali kabisa na maeneo nyumbani. Tangu mama yao alipotoka haikuwa imechukua muda mrefu. Huku kwa Onyinye na Tochi na wenyewe pia wakapokea simu, wakajua labda ni baba yao tayari kafika kwenye interview ya kazi na pengine ana habari njema hapo. Kupokea simu wanabashasha kinoma yani. Ajabu aliwapigia ni Miss Lucinda na akamwambia baba yao amepata ajali na akawaelekeza mpaka hospitali aliyopo. Wakachanganyikiwa pale, wakatoka mbio mbio kweli mpaka kwenye hospitali husika. Sasa wamefika tu mpaka mapokezi pale, wakamuuliza madam, tunamtafuta Mr. Amechi, je kalazwa wapi na kalazwa wodi namba ngapi? Wakaelekezwa, wakatoka mbio mbio pale.
Kwa upande wa pili huku kina Zara pia walifanikiwa kufika maeneo ya hospitali, kwenye hospitali ile ile ambayo bi mkubwa alikuwepo. Wamefika na wenyewe wamepotea, sijui odi, hawajui waelekee wapi. Mara akaingia Tochi na akawapush pale. Zara akamwambia angalia hatua zako kabla hujaingia basi. Naye akamuuliza nani alikusimamisha mlangoni hapo? Wendy akamwambia usiongee na dada yangu kama hivyo, nitakukung'uta bao hilo. Onyinye akaona uso muda wa ugomvi bana, akamkokota ndugu yake kutafuta baba yao alipolazwa. Sasa wamefika kweli, wanamkuta mzee wao kalazwa hapo, na hali yake sio mbaya sana, ila mpaka sasa hivi bado hajapata fahamu zake. Wakaanza kumlilia pale. Miss Lucinda akawaambia kwamba baba yenu atakwenda kuwa sawa hivi karibuni, hakuna majeraha makubwa aliyoyapata. Wakamuuliza una uhakika atakwenda kuwa sawa? Akawajibu ndiyo kwa asilimia zote 100. Tochi akaona lakini madam, we ni nani hapa? Miss Lucinda akamwambia mimi ndo ambaye nimemgonga kwa gari. Wakasimama kama kutaka kuanza kumtafuna pale. Akamwambia ilikuwa bahati mbaya, haikuwa matarajio yangu. Unamaanisha nini ilikuwa bahati mbaya? Ina maana kumwona babangu akiwa anakatiza. Hivi unajua kwa sasa hivi ni maumivu gani anayapitia pale alipolala sasa hivi? Akamwambia ajui, lakini ana uhakika mzee wao atakuwa sawa hivi karibuni. Mara hapo hapo akaingia Zara na ndugu zake pale. Nao akamkumbatia mama yao pale na nini, wakamwambia tumekutafuta kila kona mama, kumbe umekuja hospitali hii. Mama naye akawa anashangaa pale, mabinti zake wamemtafuta mpaka wamempata. Zara akamwangalia huyo mzee aliyelala hapo na akauliza, kwa hiyo huyo aliyelala hapa ndo mzee aliyekusababishia matatizo, anapita bila kuangalia barabara? Tochi akamuuliza, wewe ni kichaa? Upo nje ya mawazo yako kabisa au kuna kitu kibovu kwenye ubongo wako wewe? Wendy naye akamwambia mtulieni huko bana, baba yenu ndo alikuwa angalia barabarani. Mama ikabidi ingilie ule ugomvi sasa. Onyinye akamwambia madam, madam, waonye sana mabinti zako tusije tukawavuruga hapa sasa hivi. Mama naye akawatuliza mabinti zake na akamwambia makosa ni ya kwake, wala huyu mzee hahusiki kabisa, yani yeye ndo alikuwa angalia barabarani. Basi bana, kwa kuwa mama ndo alisababisha mambo yote haya, kwa hiyo akalipia bili zote za hospitali na pia kama haitoshi akawapa washikaji hela ya kutosha kabisa mpaka siku atakaporuhusiwa kutoka hapo hospitali. Hela hii itawatosha kabisa yani. Na washikaji walimshikilia juu juu kweli, unaambiwa. Wakapokea mkwanja mrefu ile mbaya, mkwanja ambao utawatosha kula vizuri na wala sio kula chakula cha kuungaunga. Na siku chache baadaye mzee akawa anaendelea poa kabisa, akazinduka pale na washikaji wakamwelezea kila kitu kwamba huyo madamu ni mtu mzuri kama yeye tu, lakini mabinti zake sasa ndo hawafai kabisa kuishi na mtu. Mama aliahirisha kila kitu kuhusu kuonana na Mr. Douglas na nini, kwa hiyo hata mawasiliano yao yakawa yamekufa kabisa. Leo akawa amekuja kumtembelea Mr. Mechi huko hospitali, na Mr. Mechi siku inayofuatia ndo alikuwa anaruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo akaja ile siku kumtembelea na nini, mzee mwenyewe alishangaa sana yani, hakujua kabisa ni mama mrembo kama huyu ndo kamgonga. Alijikuta kaduaa pale, mdomo wazi na nini, mpaka washikaji wakashangaa pale, huyu mzee kimempata nini na mbona kashangaa kama hivyo? Baada ya pale mama akawaweka kwenye gari lake kwa ajili ya kuwarudisha nyumbani sasa, maana walikuwa wameruhusiwa kabisa kurudi nyumbani. Hali ya mzee ilishatengamaa, lakini ukumbuke kwamba alitakiwa kwenda kwenye interview ya kazi. Interview hiyo ilikufa baada ya kupata ajali, hawezi kutoa maelezo yoyote yale yakaeleweka. Ile kufika nyumbani pale wanakuta wamebandikiwa notice mlangoni. Mzee mwenye nyumba kawawekea notice, hakuna kukaa kabisa nyumbani kwake, na anawapa siku 14 tu kuhakikisha wamehamisha kila kilichokuwa cha kwao kabla ya kuondoa nyumbani kwao. Tochi na Onyinye walitoka mbio mbio, msijui wamekwenda wapi huko. Mzee akabaki pale na akachukua simu akampigia mwenye nyumba yake na akamuuliza, mzee wangu, mbona unakosa huruma kabisa? Mzee akamwambia, nimekuwa na huruma sana yani, kama nisingekuwa na huruma basi ningeuza kila kitu kilichopo ndani huko kufidia kodi yangu ya miezi kadhaa iliyopita. Kwa hiyo hapo nimekuonea huruma sana yani, na bado nimekuongeza siku 14. Onyinye na Tochi walimrudia Miss Lucinda, akauliza tatizo nini? Nimelipia bili za hospitali, nimewaleta mpaka nyumbani kwenu, kipi kilichobaki hapo? Wakamwambia, madam, hakuna hata kitu kimoja ambacho kipo sahihi, tumebandikiwa notice mlangoni pale, yote kwa ajili yako. Baba yangu alikuwa anakwenda kwenye interview ya kazi na tuna uhakika kabisa angepata hiyo kazi leo, angelipia kodi na tungekuwa tunaishi vizuri kwa amani kabisa, lakini wewe ukamgonga. Mama kusikia vile, kwa wema tu akaamua kurudi na akamchukua mzee pamoja na mabinti zake akawaleta mpaka nyumbani kwake. Akatangulia ndani kwanza kwa ajili ya kuongea na mabinti zake. Wakamuuliza, mama, bila shaka ushamalizana kabisa na wale maskini? Mama akamwambia ndo kamalizana nao, lakini kuna jambo moja ambalo bado hajamalizana nao. Wakashangaa nini? Mara hapo hapo akaingia mzee na mabinti zake wote wawili wakiwa wamebeba mabegi yao kabisa, bila kuuliza maswali mengi, wakawa wameelewa kabisa wamekuja kuishi nyumbani kwao. Washikaji wenyewe wameingia kwenye mjengo, mzee unawaka kinoma, yani bonge ya jumba la dhahabu. Wakawasalimia na nini pale kwa mara ya kwanza, maana si unakumbuka walikuwa na ugomvi tangu mwanzo.
Kwa hiyo wakawapa salamu pale kinafiki na nini, wenyewe wakajiwaisha mapema kweli kukaa kwenye makochi hapo. Mzee akauliza mnafanya nini? Washikaji wapo kimya tu. Mama akamchukua mzee Mechi kwa ajili ya kwenda kumuonyesha chumba chao sasa ambacho atakuwa anakitumia yeye na mabinti zake. Alafu pa living room akabaki Onyinye, Tochi pamoja na washikaji watatu. Zara akamwambia hapo msimame kwanza, mnakuja mnajikalia mjakaribishwa hata. Washikaji wale wakasimama, si wanatiwa hapo kwa watu hapo. Wakaanza kumlaumu mama yao pale na nini, amewaletea ombaomba mpaka kwenye nyumba yao. Tochi akamwambia correction kwenye maneno yenu hapo. Kwanza kabisa sisi sio ombaomba. Mpo eh? Wakauliza kama sio ombaomba hapa kwenye nyumba yetu mnafanya nini basi? Huku mama akamleta mzee mpaka kwenye chumba chake husika ambacho ndicho atakuwa anakaa yeye pamoja na mabinti zake. Akamwambia hichi ndio chumba ambacho mtakaa mpaka mtakapopata afadhali kidogo. Mzee akashukuru sana pale, maana huyu mama akawasaidia kwa sehemu kubwa sana, kutoka hospitali mpaka hapa na nini. Sio rahisi kwa mtu mwingine kabisa kufanya hivyo. Siku inayofuatia asubuhi na mapema kweli yani, mzee akashangaa mabinti zake bado wamelala. Kwa hiyo akawa anawaamsha pale na nini, akamwambia jua lishaanza kuchomoza huko, amkeni mkatafute chochote kitu cha kufanya. Hamwezi kuja na kukaa kwenye nyumba ya watu tu kirahisi kama hivi bila ya kufanya chochote kile. Kumbukeni tumepewa hifadhi ya muda tu. Washikaji wakawa wanasema bado kidogo baba, usingizi bado umekolea eti. Mzee akamwambia fanyeni kuamka bana, mimi naenda kuangalia bustani huko kama kuna chochote cha kufanya. Kweli bana, washikaji wakaamka pale na Onyinye akaja moja kwa moja mpaka maeneo ya jikoni, akamkuta bi mkubwa tayari kashaamka, anaandaa breakfast hapo na nini. Akamuuliza ma, pengine nikusaidie chochote kitu hapa? Miss Lucinda akamwambia hapana, atajimudu peke yake tu. Yeye ende living room akasubiri breakfast. Akamwambia hapana bana, sisi hatujalelewa kama hivyo, hatujalelewa kumwacha mkubwa wetu anafanya kazi ambazo tunazimudu kabisa. Bi mkubwa akawa kavutiwa na maneno hayo na akamuuliza upo darasa la ngapi? Onyinye akamjibu pale. Mama akamwambia una akili sana tofauti na umri wako. Basi akamwelekeza vya kufanya pale, kwa kuwa Onyinye ndo alitaka peke yake. Baada ya hapo mama akatoka. Kufika huko living room anamkuta Tochi na yeye tayari kashashika kazi ya kudeki nyumba, anadeki kila kona yani. Hao ni watoto wamelelewa sio kishua bana, kwa hiyo wanajua kazi zote muhimu za kufanya nyumbani. Washikaji zetu wa kishua nina uhakika mpaka mida hii bado wamelala. Baada ya pale kaandaa breakfast na nini kwa ajili ya kila mmoja kati yao hapo. Akaja Zara na wenzake pale, wakashangaa, mama unatarajia sisi kula pamoja na hao maskini ombaomba? Leo mama akawa mkali sana upande wao na akawaambia mtakaa hapa na mtakula pamoja na sisi, la sivyo nitawapa adhabu ambao mtajutia sana nyote kati yenu. Washikaji wakawa wanataka kugoma, lakini kwa ukali ambao bi mkubwa alikuwa nao iliwabidi wakae mezani tu. Kila siku wamezoea kupelekwa kimayai mayai tu. Leo mama akawavalia njuga mzee, hakuna kuchekeana kila siku usoni. Mzee akawa kai tu kwenye hii nyumba bure bure, bali akawa anasaidia kazi nyingi sana za hapo nyumbani, kazi za usafi nje, kazi za kupika ndani, mpaka mama akashangaa akamuuliza, kumbe unajua kupika? Akasema ndiyo, anajua kupika tangu alipokuwa na umri wa miaka 8. Wakajiunga kwa pamoja jikoni pale kwa ajili ya kupika chakula. Huku kwa Zara na wenzake sasa wamewaletea Onyinye pamoja na Tochi nguo za kutosha tu kwenda kuzifua. Wakauliza nini? Kwa hiyo sisi ndo tunyanyuke hapa tukawafulie nguo zenu? Wakajibu ndiyo. Au mnafikiri mmekuja kukaa bure bure tu kwenye nyumba yetu? Mmekuja ni lazima mfanye kazi. Hamtokaa bure tu hapa. Mnakula chakula bure, mnakunywa maji bure, yani kila kitu mnatumia bure. Halafu mnatarajia bado msifanye kazi. Mara muda huo akaingia Miss Lucinda kaongozana pamoja na mzee Mechi. Kwa lile kosa washikaji wakapewa adhabu ya kunyoosha mikono juu mzee, huku wakiwa wamepigishwa magoti. Mama akawa anawaambia niliwalea vizuri sana yani. Sikuwalea kwa katili wengine, wala sikuwalea kwa dharau watu wa umri wenu, wala ambao wamewazidi umri. Kwa nini mnakuwa kama hivyo? Washikaji wakawa wanaomba msamaha pale na nini, huku wakiwa wanasema hilo kosa litajirudia tena. Lakini mama hakutaka kabisa kuwasikia, ni lazima watumikie adhabu yao mpaka wajutie. Upande wa pili huku mzee kakaa na mabinti zake na wanaongea kwa uchungu ile kinoma yani. Tochi anasema kwamba ameitwa maskini kwa muda mrefu sana. Hili neno la kuitwa ombaomba ameitwa zaidi ya mara milioni 1. Shuleni aliitwa ombaomba kwa kushindwa kulipia ada. Mzee mwenye nyumba kawaita ombaomba kwa kushindwa kulipia kodi yao tu. Mtaani anaitwa ombaomba kwa kuvaa nguo ambazo si nzuri hata kidogo, nguo ambazo zinaonyesha kweli yeye ni ombaomba. Kwa hiyo naomba nikuulize baba, sisi tutabakia kuwa ombaomba mpaka lini? Au maisha yetu yote mpaka tunakufa sisi ni ombaomba tu? Je, ni kweli baba umejaribu kwa kadiri ya uwezo wako? Endelea basi kujaribu angalau maisha yetu yabadilike. Kila siku tunaitwa ombaomba tu. Mzee muda huo sura imemshuka maskini, anahisi kabisa shilingi haipo upande wake. Kajaribu kwa kila hali, lakini bado ndio hivyo, mambo hayajipi tu. Kila kona anapojaribu akiitwa interview linatokea hili linatokea lile, ili mradi kumkosesha tu kazi anazoziomba. Na si kwamba hajasoma, huyo mzee ni msomi kinoma yani. Amebaki na makaratasi yake kama mapambo tu nyumbani. Basi bana, sijui aliamua kufua zile nguo hivyo hivyo tu. Kwa hiyo hapo nje wanazifua, lakini wamenuna kishenzi yani. Mzee wao akaja pale anajaribu kuwachangamsha, bado wamenuna tu. Naye akajitengea karai lake pembeni, akachukua nguo kidogo na yeye akaanza kufua pale. Alafu akawaambia kwamba baadaye wajiandae, Wana mazoezi ya kwenda kufanya kwa ajili ya zile ballet dance sasa. Maana hivi karibuni kabisa mashindano yamekaribia. Wanajiandaa tu hivyo ikiwa hata wajijisajili kwenye mashindano husika, ila wana imani tu watashiriki kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo wakawa wamejikuta wameingia tena furaha pale. Licha ya kwa hivi muda mchache tu uliopita walikuwa na huzuni kishenzi yani. Kweli bana, baada ya kumaliza kufua na nini wakaendelea kudansi pale. Mzee anawafundisha kudansi na nini taratibu pale. Hizi ni dansi za kiasili na mashindano yake yameandaliwa. Na mshindi wa haya mashindano inasemekana atapata dau nono sana la hela. Wakiwa wanafanya ile mazoezi, bi mkubwa alikuwa kwa juu anawaangalia tu, akawa anatabasamu mwenyewe. Anachotabasamu yeye pia akawa akijui, lakini akiwa anawaangalia wasichana, akiwa pia anamwangalia na baba yao, anajikuta anapata amani tu moyoni. Upande wa Zara na ndugu zake pia walikuwa wanawaangalia. Zara anasema uwaga anapenda sana huu mchezo, lakini hawezi kuwafuata maskini kama wale kwa ajili ya kuomba eti wamfundishe. Hawezi kabisa kufanya hivyo. Na pia akifikiria hivi karibuni tu katoka kuwatibua sio kidogo yani. Kwa hiyo anahisi kabisa hawezi kukubali. Jioni yake mzee akamwambia mabinti zake kwamba siku inayofuatia wataondoka. Muda wa kukaa kwenye hii nyumba ya watu umekwisha. Wanaenda kumaliza wiki sasa. Kwa hiyo mwisho wa wiki hii wataondoka nyumbani kwao. Washikaji wakaingia huzuni pale, lakini watafanyaje tena? Maana mzee kawaambia watakwenda kukaa kwa anko wao. Wakawa wanasema lakini baba, kumbuka mke wa anko huwaga ni katili sana yani, na huwaga hatupendi hata kidogo. Kwa nini tusingeendelea kusubiri hapa? Mzee akasema haiwezekani. Kwa sasa hivi ni watu wanaohitaji msaada. Kwa hiyo wahitaji kabisa kuchagua sehemu yoyote ile ya kukaa. Sehemu yoyote ni lazima iwe kambi yao tu. Upande wa pili kwa Miss Lucinda leo akaja tena kutembelewa na yule shoga yake, wakiwa wanapiga story pale na nini full shangwe. Akakatiza mzee Amechi, alikuwa anakwenda kufanya kazi huko nje yani, akawasalimia na nini pale, kisha akatoka mbio mbio. Huyu shoga yake na Miss Lucinda akamuuliza huyu ni nani? Mama akajibu huyu ndio yule bwana aliyemgonga ambaye yupo hapa na mabinti zake kwa sasa hivi. Kawasaidia kwa sababu nyumbani kwao wamefukuzwa, hawana hela ya kulipia kodi, kwa hiyo kawastiri kwa muda tu, na mwisho wa wiki hii wataondoka. Huyu dada akamuuliza, yaani umekaa na mtu mzuri kama huyu, mtu mwenye kila kitu, na bado upo busy kweli kutafuta mtu wa kuingia naye kwenye mahusiano? Miss Lucinda akasema huyu mwanaume hana hela na kingine hana kazi yoyote ile. Akamwambia kwenye mapenzi watu watuangalie hela, wewe hujaona kifua chake pale. Miss Lucinda mimi sijui alichukuliaje maneno ya rafiki yake, lakini maneno siku zote huwaga ni mbegu. Kama ukimwagilia basi mbegu hiyo itaota tu. Mama akaanza kumwagilia mbegu ya yale maneno ya rafiki yake. Kwa hiyo akawa anamwangalia mzee akiwa anaosha gari huku akiwa anamwangalia vibe zake na nini kidogo, naye akaanza kuvutiwa na mzee. Jioni fulani hivi mzee Amechi akiwa jikoni anaandaa vya kupika pale na nini, bi mkubwa akaingia akamuuliza, oho, kwa wakati mwingine tena upo jikoni unapika? Mzee akajibu ndiyo, anaandaa maandalizi kwa ajili ya chakula cha jioni, na akamkumbusha kwamba hivi karibuni ataondoka, mwisho wa wiki hii ataondoka na mabinti zake na umwache na familia yake wakae kwa amani kabisa. Mama akasema wasiondoke, kiukweli kapenda vibe zake, kapenda vibe za mabinti zake. Mzee akasema hata mimi nimependa vibe za mabinti zako. Mama akasema nina uhakika kabisa upende vibe zao, ni vile ni wakorofi na nini, wasiopenda kuona watu nyumbani kwao. Mr. Amechi akamwambia naelewa, wale bado ni mabinti wadogo, bado hawajaelewa nini maana halisi ya maisha. Wakija kuelewa pengine watakuwa ni watu wazuri, ila kwa sasa hivi ni utoto tu unawasumbua. Mama akaomba aulize swali moja hivi, mzee akamruhusu na akamwambia upo huru kabisa kuuliza swali lako. Akamuuliza, tangu mkeo alipofariki, je, amewahi kuwa na mahusiano na mtu yoyote yule? Mzee akamjibu hapana. Kwa hali yake kustruggle, kupambana kila siku na jua la Lagos, hawezi kabisa kuwaza kuhusu swala la mahusiano. Alichokuwa anawaza ni mabinti zake waishi maisha mazuri tu, wapate chakula, wapate ada na kingine mahitaji mengine madogo madogo pia wayapate. Mama akamsogelea huku akiwa anamuuliza kwamba una uhakika hutaki kuingia kwenye mahusiano yoyote yale? Huku akamsogelea mzee kinoma, yani zero distance hizo mzee. Kidogo hivi kabla ya chochote, Zara akawa anamuita bi mkubwa huko. Kwa hiyo lile tukio likawa limeishia hapo, hawakufanya chochote kile. Lakini kutoka pale wakawa wanachati kila siku usiku, wakawa wanachati na nini na kingine. Bi mkubwa akawa anamuomba sana mzee asiondoke nyumbani kwake, abaki mpaka atakapopata sehemu ya kujistiri, ila kwa sasa hivi yupo huru kubaki nyumbani kwake yeye na mabinti zake. Mzee akamshukuru sana kwa hilo na akasema atabaki wala wataondoka tena nyumbani kwake. Basi bana, washikaji pia wakawa wanaendelea na mazoezi yao ya kila siku, mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mashindano sasa, yale mashindano ya kudansi. Lakini mpaka sasa hivi hawana uhakika kama watakuwa ni washirika kwenye hayo mashindano, maana mpaka mida hii mzee wao hajawasajili kabisa kwenye hayo mashindano, kutokana pia mzee wao hana hela ya kwenda kuwasajili. Kwa hiyo wanafanya mazoezi kwa imani tu, huku hawana uhakika kabisa kama watakwenda kushiriki kwenye hayo mashindano. Wakiwa wanafanya hayo mazoezi ya kudansi, Zara na ndugu zake pia wakawa wanawaona na wakawa wanatamani sana kujiunga pamoja na wao, maana kiukweli pia wanapenda sana kudansi. Lakini wataanzaje kuwaomba ikiwa wana uadui kama hivi na ikiwa hawajaweka amani kati yao?
Leo Wendy pamoja na Molly wakiwa wanafanya homework na nini pale, kuna swali likawa limewachanganya. Na hilo swali lililokuwa wanaulizana, Onyinye alilisikia vizuri. Akasimama akawasogelea pale, akauliza kama kuna msaada wowote watahitaji, yeye yupo tayari kuwasaidia. Na akawajibia lile swali hapo hapo. Wakamuuliza umejuaje wewe? Je, umegoogle kwenye mtandao? Akajibu hapana, kwa nini ni Google ikiwa ninasoma kila siku? Vyote vipo kwenye hichi kichwa hapa. Wakashangaa, ha, hatuhitaji msaada lakini sasa hivi. Asante kwa jibu lako. Onyinye akaondoka. Wakabaki wanaulizana pale, hao mabinti wanajua kucheza, wanajua kuimba, ni wajanja darasani. Yaani swali ambalo lilitushinda sisi kabisa wao wanajua. Siku inayofuatia kwa huku nje, Tochi naye alikuwa na solve maswali yake ya math huku kwenye hewa safi na nini, ndio sehemu pekee ambayo inamfaa kwa ajili ya maswali ya math. Kwa hiyo amekaa kwenye hewa hapo anapulizwa huku akiwa anatafuta thamani ya x. Akiwa yupo pale akaja ndugu yake na akawa anamwambia kwamba kila siku anafanya mazoezi na mashindano yamekaribia kabisa, yani zimebaki siku mbili tu kabla ya mashindano kuanza. Na wakimwangalia mzee wao hana dalili wala hana uwezo wowote wa kulipia kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo wakawa na wasiwasi sana, yani mazoezi yote yale itakuwa ni bure kweli, kudansi kote kila siku na nini vitapotea hivi hivi kweli? Tochi akajibu, kwa nini wasimfuate Miss Lucinda? Unajua licha mabinti zake kuwa ukorofi na nini, lakini bado Miss Lucinda ni mtu mzuri sana yani. Ana uhakika wakimpelekea ile ombi anaweza akawalipia. Kwa hiyo wakawa wameamua kupeleka ile ombi kwa Miss Lucinda. Siku inayofuatia inaonekana walipeleka ombi lao na Miss Lucinda aliwakubalia kabisa yani, na akawa amewalipia kwenye hayo mashindano. Kwa hiyo mzee ndo kaingia chumbani kwa Miss Lucinda na akawa anamshukuru sana yani kwa kuwalipia tu mabinti zake kwenye hayo mashindano ambayo walikuwa wanayapenda kinoma yani. Mama akasema si chochote bali kawapa mabinti zake walichokuwa wanahitaji. Mzee akajibu ilikuwa ni kiasi kikubwa sana cha hela. Kwa hiyo anamshukuru sana Miss Lucinda na akaomba kumkumbatia kama kuonyesha shukrani zake tu kwake. Mama akamkubalia. Kwa hiyo akamganda pale na nini kama kumbato. Baada ya hapo wakataka kuendeleza walichokuwa wamekianzisha jikoni kule, ila kabla sijakutana tena lipsi, mabinti wakaingia pale na wakamkuta. Kwa hiyo wewe mzee ndo unamtaka mama yetu, mzee maskini kama wewe usiyekuwa na kazi hata kusingiziwa. Ikawa ni kesi na mabinti zake tena. Kwa hiyo mama, kumbe ndio maana ulimleta huyu mzee, ulimleta kwa njia ya msaada, kumbe mnapendana. Unawezaje kumpenda mzee maskini kama huyu asiyekuwa hata na hela, na kingine asiyekuwa na kazi, asiyekuwa na elimu, na ukasitisha kuonana na Mr. Douglas kisa huyu mzee maskini kweli? Onyinye na Tochi wakaingia wakauliza nini, namuita baba yetu maskini? Wakajibu ndio, tumemkuta huyu baba yako maskini anataka eti kumkisi mama yetu tajiri. He, washikaji wakaingia huzuni kinoma yani. Baba, kwa nini lakini? Uliahidi utampenda mama hata akiwa amefariki. Leo imekuwaje tena mzee wangu? Hatujakaa hata mwezi kwenye hii nyumba kweli? Mzee akamwambia tulieni basi, haipo kama mnavyofikiria. Wende akaendelea kuboboja maneno ya shombo kule. Onyinye akamwambia kaa kimya na usije ukajaribu kama kumtukana baba yangu. Ehe, utafanya nini? Nini utaenda kufanya mtoto maskini kama wewe? Zara akadekia, of course. Watoto wa maskini na baba yao maskini wanasapotiana ujinga tu. Hebu angalie kwanza wanavyonuka. Mzee naye akaongea kiukali pale, kaeni kimya, msije kama mkajaribu kuongea na mabinti zangu kama hivyo. Nitawakomesha nyote hapa sasa hivi. Mama naye akamwambia, hey, kwanza nimewastiri tu kwenye nyumba yako kama msaada. Leo mnataka kuniharibia mpaka familia yangu. Mnataka wapige mabinti zangu. Sasa kuanzia leo nimewachoka na naomba mkapaki vitu vyenu vyote, muondoke kwenye nyumba yangu. Mpaka kufikia hapa hata mzee Amechi aliona kabisa ni muda wa kuondoka. Huyu mama mabinti zake wanamtukana, wanatukana mabinti zake, amekuwa akiwaangalia tu, ni kama hajawalea vizuri kabisa. Kwa hiyo wakabeba mabegi yao wakaondoka kwenye hii nyumba. Walikuja kwa njia ya kupewa msaada, lakini wameondoka kwa aibu kubwa kinoma yani, kwa kutukanwa na nini, kutimuliwa, kuitwa maskini, kuitwa ombaomba. Wakaondoka hivyo hivyo, lakini wakiwa na imani kubwa Mungu atawasimamia. Wamefika huku mtaani hawana pa kwenda kabisa, shule hawajaenda, na kingine mashindano yamekaribia kabisa kuanza, ni siku moja tu imebaki ya kujiandaa. Wakawa wanajiuliza watafikaje Lagos, maana mashindano yapo Lagos. Mzee akamwambia by road tutatumia barabara kufika huko Lagos. Kwanza kama hapa tulipo nahisi kabisa tupo sehemu ya biashara. Kwa hiyo akanyanyuka pale kwenda kusaidia fundi na nini, vyombo akawa anaosha, magari anaosha, ili mradi tu kupata hela. Na mabinti zake siku ya shindano wakafika kwenye mashindano. Kwa hiyo wakawa wanaonyeshwa kwenye skrini kabisa, yani kwenye media za kijamii wakawa wanaonekana, maana hayo mashindano yalikuwa yamedhaminiwa kabisa na serikali. Kwa hiyo wakati wanadansi pale na nini, huku nyumbani pia wakawa wanapata show, na mama akawa anawaangalia na tabasamu tu. Kiukweli yeye anawapendaga kinoma yani, ni vile tu mabinti zake ndio hivyo visirani. Zara akasema kiukweli hao mabinti ni wasomi sana yani, licha ya kuwa wasomi bado wanajua kudansi, wanajua kuimba. Wendy naye ikawa kamletea mama yake maji pale, akawa anashangaa huyu sio Onyinye na Tochi ndugu yake. Kwa hiyo akasogea kwa ukaribu pale kwa ajili ya kuangalia vizuri, akasema kiukweli wanadansi vizuri sana yani, ninafurahi wamefika.
Kwenye hayo mashindano. Zara akasema anajutia sana kwa kila alichokuwa anawafanyia, maana hawakustahili kabisa, yani ni familia ya wapambanaji, hawakustahili kabisa kupitia mabaya walikuwa wanapitia. Molly naye akasema kwamba ni wadogo kama nilivyo mimi tu, walistahili kupata maisha bora na wala hawakustahili kabisa dharau zetu. Mama akamkumbatia binti yake pale na walau kidogo akaanza kujisikia vizuri. Mabinti zake wameanza kutambua makosa yao. E bana, yale mashindano yaliisha salama kabisa yani, na uwezi amini washindi waliibuka ndugu wale wawili, Onyinye pamoja na Tochi. Wao ndo waliibuka washindi, wakapewa nyumba, wakapewa na cheki ya naira milioni 10 kwa ajili ya kwenda kuanzia maisha. Haya mashindano yalidhaminiwa na serikali, kwa hiyo ilikuwa ni mashindano makubwa sana nchini, ndio maana pia akawa wanaonyeshwa kwenye vyombo vya habari na nini. Yani in short maisha yao yameshabadilika kabisa. Naira milioni 10 itamtosha kabisa mzee kuanza biashara, tena sio biashara za kuungaunga mzee, biashara kubwa ambayo itamfanya kabisa vimbe mjini. Picha nyingi na nini pale. Baada ya picha nyingi kupigwa, wakaanza kulizunguka jumba pale. Ni bonge ya mjengo mzee, jumba la kifahari yani. Yani kwa dakika chache sana waliusahau maskini na wanakwenda kuishi maisha ya kitajiri sana yani. Tochi akasema kwamba shukrani zote ni kwa Auntie Lucinda, yeye ndo aliyolipia hela kwa ajili ya usajili. Kwa hiyo anahisi warudi kwake ili kusudi kwenda kumshukuru na nini, kutoa shukrani zao za dhati. Mzee tabasamu likawa linamtoka tu na akawa anajivunia sana mabinti zake. Wanakumbuka kushukuru, sio kupokea tu, bali ni wakupokea na kurudisha shukrani sehemu ambayo umepokea msaada. Kwa hiyo mapema sana wakawa wamewasili nyumbani kwa Miss Lucinda. Wamefika pale washikaji wa kina Zara ndio wakawa wamewapokea, hawana tena ubaya juu yao. Ila naongea si kwa ubaya, kama wasingekuwa wameshiriki ya mashindano na kushinda, wewe unahisi kina Zara wangewapokea kirahisi kama hivi kweli? Au ni baada ya kuona wamepata sifa kubwa na nini? Hayo mtanijibia wenyewe kwenye comment hapo. Mama akawapokea akawakumbatia na nini, ye huwaga anawapenda kiukweli yani, wala sio swala la kuigiza kabisa hata kidogo. Ndio maana pia aliwalipia hela ya usajili kwenye mashindano kule. Washikaji wakatoka wakaingia chumbani kwao huko kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na nini, kuulizana mashindano pale. Mama naye akatoka anasema ngoja nikufuatie kinywaji. Mzee akamwambia hey, nimekumisi eti. Naye akamgeukia akamwambia nimekumisi pia, na kingine akamwambia kwamba ni matatizo tu ya mabinti zake, na kingine ile aliongea siku ile hakuwa anamaanisha hata moja, zilikuwa ni hasira tu. Mzee akamvuta taratibu ile kabla wakaingia tena washikaji na wakawashangaa pale kinoma yani. Lakini leo ende akuwa na ubaya, kingine kashajua mzee kashinda naira milioni 10, kwa hiyo kaona huyu sio omba tena, huyu ni tajiri. Wakapeana kombata tu na nini pale, wasubiri mpaka mida ya usiku, pengine ndo wakinukishe kabisa. Hii movie imebeba mafunzo mengi kinoma yani. Kama hujapata funzo hata moja, emfanya kuirudia tena. Na imani kuna funzo zaidi ya moja kwenye hii movie. Lakini kingine kabla ya kuondoka siku ya leo, mimi naomba niwaambie ndugu zangu kwamba yale tunayotamka kwa watu kama maneno ya dharau na tukajihisi ni washindi tumewashinda, huwaga yanabaki kuwaumiza sana yani. Usimtamkie mtu maneno ya shombo ili kusudi kumkomesha tu, huwaga yanabaki na kumuumiza kinoma yani. Kwa hiyo ninachoomba ndugu zangu, usiwe chanzo cha mtu mwingine kutoa machozi au kuwa sababu ya mtu mwingine kuingia kwenye sononeko. Jifunze sana kuishi na kila mtu vizuri. Na mimi naifunga hii movie kama hivyo. Kama kuna chochote cha kuchangia mwanafamilia, ipo comment section kwa ajili yako hapo. Niambie umeonaje hii movie. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hakikisha tayari umegusa alama ya kengele ili kusudi usipitwe kabisa na burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya